Naam, mtazamaji wa TBC1, moja kwa moja maandamano yaliyowajumuisha wanafunzi takriban 6,000 kutoka katika shule mbalimbali za sekondari na msingi katika mkoa huu wa Dodoma, ndiyo hayo yanaingia hapa yakiongozwa basi na brass band ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mbele umeona escort hiyo ya traffic huyo akiongoza maandamano haya moja kwa moja yanawasili sasa katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Na haya tunaomba vigelegele kwa ajili ya kuwashangilia maandamano haya. Haya, makofi tafadhali.
Wanapita hapa mbele, Jeshi la Kujenga Taifa, Kukora vijana wazuri sana wanapita hapa shule zetu za msingi.
Naomba kule walimu kusiwe na mkatiko wa maandamano.
Hakika ni heshima kubwa hapa Dodoma.
Naam, mtazamaji, ni Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa akiendelea kupokea maandamano ya wanafunzi wa shule mbalimbali hao wa msingi, hao ni wanafunzi hao wa shule mbalimbali za msingi wakimpungia mkono mgeni rasmi ambaye hadi sasa bado hajawasili, lakini yupo hapa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa, wakiwa wanapungia mkono. Maandamano ambayo yamejumuisha wanafunzi wengi sana, ni 6,000 hao kutoka katika shule mbalimbali za msingi na sekondari, wengine wakiwa ni wadogo sana, lakini wamesema leo hamna kubaki nyumbani, lazima na mimi niende Jamhuri nikasherehekee katika uzinduzi wa wiki ya elimu mwaka 2015.
Wameamua kwenda mchaka mchaka.
Kubwa zaidi ni kuboresha tu sekta ya elimu katika ule mpango wa serikali wa matokeo makubwa sasa PRN.
Walimu mjitahidi wakae kwa mstari. Watoto katika namna ambayo imekubalika, watoto wamesema tuko safi, sisi ni wanamichezo pia, wakituonyesha ukakamavu wao. Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo anakamilisha awamu ya kwanza ya mapokezi ya watoto hawa.
Naomba tukae.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kama ulivyomsikia hapo mshereheshaji wa shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya elimu mwaka 2015, ni kwamba tayari Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi tayari amekwisha pokea awamu ya kwanza ya maandamano ya wanafunzi Wa shule mbalimbali za msingi na sekondari katika mji huu wa Dodoma. Brass Band ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambayo ndio ilikuwa ikiongoza maandamano hayo ipo pale mbele. Ni brass band ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni miongoni mwa vikundi mbalimbali ambavyo vipo hapa ambavyo vitapamba shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya elimu mwaka 2015. Mbali na brass band hiyo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kipo kikundi cha Tasuba. Hiki kinatokea kule Pwani katika wilaya ya Bagamoyo, ni taasisi ya sanaa na utamaduni kule Bagamoyo. Vile vile wanafunzi wenyewe hawa ambao wamepita hapa mbele yako mtazamaji katika maandamano watakuwa nao na sanaa mbalimbali kupitia vikundi vyao vya ngoma. Watatuonyesha sanaa zao mbalimbali ambazo wametuandalia kwa siku hii ya leo. Tuko katika matangazo ya moja kwa moja uzinduzi wa wiki ya elimu mwaka 2015, mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda. Inaanza leo hii tarehe 11, itakwenda hadi tarehe 15 ambayo ndio itakuwa kilele chake, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ndiye atakayefunga uzinduzi wa wiki hii ya elimu mwaka 2015. Labda nikutajie tu baadhi ya shughuli ambazo atazifanya hapa mgeni rasmi mara baada ya kuwasili katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma ni pamoja na kutoa zawadi kwa shule mbalimbali za msingi na sekondari ambazo zimefanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la 7 na mtihani wa sekondari, yani kidato cha 4 na kidato cha 6. Vile vile atatembelea mabanda mbalimbali ya elimu ambayo yako hapa. Kuna mabanda mbalimbali mengi sana katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Liko banda la ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI lipo hapa uwanjani. Vile vile liko banda la Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, nalo atalitembelea Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu. Vile vile ikiwa hiyo haitoshi, lipo banda la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Kapteni mstaafu Chiku Galawa, nao kuna banda lake hapa. Vile vile lipo banda la wadau wa taasisi, wadau katika sekta hii ya elimu, nao ni British Council, ambao nao wanasaidia hili na lile katika kusaidia kwamba katika kusaidia sekta hii ya elimu kwenda mbele, nao wana banda lao hapa. Kwa hiyo waziri mkuu akifika hapa atapata bahati ya kuweza kutembelea na kujionea vifaa mbalimbali vya elimu na mambo mengine kama hayo ambayo yatakuwa yakiendelea hapa uwanjani kwa hivi sasa. Labda kwa wewe ambaye unajiunga nasi muda huu, kumbuka haya ni matangazo ya moja kwa moja yanakujia kutoka katika mji huu wa Dodoma, katika uwanja wa Jamhuri. Ni uzinduzi wa wiki ya elimu mwaka 2015. Tuko hapa kuonyesha uzinduzi huu ukiwa umesheheni kila aina ya vitu ambavyo vipo hapa vikihusiana na masuala mazima ya elimu. Labda nikutajie tu ratiba kamili ya shughuli nzima hii ya uzinduzi wa wiki ya elimu mwaka 2015. Ni kwamba ratiba ya kwanza ya kuwasili kwa wageni tayari imekwisha fanyika. Vile vile mgeni rasmi kuwasili ambapo bado hadi sasa bado hajawasili. Kwa hiyo tunamsubiri hapa kwa mkubwa aweze kufika hapa kwa ajili ya kuungana nasi katika tukio hili muhimu kabisa katika sekta ya elimu. Vilevile ratiba nyingine ni ya kupokea maandamano uwanjani ambayo tayari imekwisha fanyika hii, na ilikuwa chini ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawamba. Baadaye utapigwa wimbo wa taifa, lakini kwa sasa kuna burudani hapa safi kabisa ya muziki inataka kutolewa hapa na kikundi kimoja cha burudani. Hebu tusikilize basi burudani hii ya muziki. Kumbuka uko nami Chunga Runza katika kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Dodoma. Tusikie burudani hii ya muziki.